Ikiwa ni siku mbili zimepita, mwigizaji Jacqueline Wolper alitangaza kupitia ukurasa wake wa Instagram, alishare picha ambayo alikuwa amevaa gauni la harusi na akaandika kwamba hawapo pamoja na mume wake, lakini pia ni mzazi mwenzie ambaye wamebahatika kupata watoto wawili, mtoto wa kiume na mtoto wa kike, na alienda mbali zaidi kusema kwamba sasa hivi wapo kwenye process za talaka. Sasa akasema kabisa wale watu ambao wamekuwa wakimtafuta kuelezea mume wake anafanya nini, anaomba sasa hivi wasimtafute kwa sababu hawako pamoja. Sasa comment zilikuwa nyingi sana, watu wengi walikuwa wakimtia moyo, wakimsifia kwamba yeye ni mwanamke mzuri, amevumilia na design fulani kama hivyo. Mambo yalienda mengi sana, lakini ukienda kwenye ukurasa wa Instagram wa Rich Mitindo, yeye mpaka sasa hivi hajasema kitu kuhusiana na mahusiano yao, na kuna picha hapa ya Jacqueline Wolper alimposti siku ya birthday yake, wala hata hajaifuta. Sasa kuna hii hapa sasa hivi clip ambayo ameishare kupitia ukurasa wake wa Instagram pamoja na Insta story yake, ambapo kama unakumbuka alikuwa China na amerudi sasa rasmi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Inaonekana kabisa hapa amepokelewa na watoto wanamkumbatia design fulani hivyo, kama anawabeba na wakiss, anaonyesha vile ambavyo aliwamisi watoto wake. Sasa na maswali ni mengi kwamba Jacqueline Wolper anasema hawapo wote na hawako pamoja. Sasa Rich Mitindo amefika kwenye mjengo wao huu hapo, unaona kabisa ana kiss watoto wake na amesindikiza na caption ameandika, kipimo cha mwanaume sio suruali wala pesa, ingawa vyote vinahitajika. Kipimo cha mwanaume hodari ni utu na upendo kwa familia yake, haswa kwa watoto wake. Niliwamisi kiukweli. Akaweka na kopa hapo. Sasa comment ni nyingi sana kwenye ukurasa wake wa Instagram kwa sababu watu wanaonekana hawaelewi nini ambacho kinaendelea, na kwa zandani zile wambea wadaku nimesikiliza na nimefuatilia vizuri, wanasema kwamba Rich Mitindo ana mwanamke mwingine nchini China na ni mjamzito. Sasa sijui kama hayo maneno ni ya kweli au sio ya kweli. Sasa comment ni nyingi sana kufuatia ukurasa wake wa Instagram. Namuona Shamsa Ford amemtagi, ameandika Rich Mitindo ila Baba P, afu akacheka. Aunty Ezekiel ameandika ila Mitindo, afu akacheka. Mtu mwingine amekuja pale ameandika hapa sasa tunacheza karata kwenye giza, mzee baba sielewi. Mtu mwingine ameandika hizi ni kiki tu za wasanii, kama unaamini hawajaachana like and comment hapo. Mtu mwingine ameandika ndoa haitakiwi maneno mabaya hata siku moja. Ndoa haihitaji kiki, ndoa inahitaji iheshimiwe. Unavyoitamkia maneno mabaya jua unaitengenezea matatizo. Mtu mwingine ameandika mmejua kutupeperusha wambea jamani. Mtu mwingine ameandika watoto ni baba na mama. Mtu mwingine ameandika ICU ya wiki hii ni ya moto sana, usikose shemeji. Mtu mwingine ameandika dada Jackie ameshika simu na rekodi zake video ya mume wake, afu akaweka emoji anacheka. Mtu mwingine ameandika sasa wambea wanavyobabaika utasema wamechanganikiwa. Mtu mwingine ameandika Mungu awaweke pamoja tena, sijafurahia kama kweli basi. Mtu mwingine ameandika umepoteza mke wa maana sana kaka, ila ndugu wa mume. Mtu mwingine ameandika safi, na huu ndio mfano bora wa baba. Hivi ndivyo ambavyo Rich Mitindo anaonekana akifurahi na familia yake, na ametoka China na anawahaga watoto wake hapo kwa upendo na anawakis kabisa. Sasa ukienda kwenye ukurasa wa Instagram wa Wolper, yeye ameshare clip yuko na mtoto wake wa kike, alafu ameandika pale my family. Ni kama vile hakuna kitu ambacho kinaendelea kwenye familia ya hawa wawili. Sasa hii hapa ni VOT Media, tumechangamka. Yupi ni mkweli na yupi ni muongo? Ni kweli wameachana hawa watu au ni kiki tu? Hii ni VOT Media, tuko hapa kwa ajili ya kusoma comment zako. Hakika tumechangamka. Happy New Year.